Ndio maana akimalizia amesoma aya ndani ya Qur'an, lakini kabla nifike hapo nitamueleza kwa sababu hii ni crime. Hii ni crime. Sasa wewe ukifa kwa ajili ya Ebola ama ukufe kwa ajili ya maradhi ambayo tulikuwa naye hapa juzi ya corona, hakuna mtu ataulizwa, utachukuliwa upelekwa mochari, watu wako uchukue uzikwe. Lakini ukipatikana umekufa kwa plot kwa njia ambayo si ya kawaida, itabidi uchunguzi ufanyike, kitu gani kiliomuua huyu? Kwa hivyo Yesu hapa ni kuuawa, sio yeye kafa. Je, Yesu kauawa? Hiyo ndio swali. Usijaribu kuwepa. Hapa ni wasomi na lugha tunajua. Ushindwe katika jina langu. Anatoa kitabu cha Ufunuo 1:18. Teremka mwalimu wangu.
1:18 Ufunuo.
Amemalizia hapo na mimi naanzia hapo. Twende.
1:18 kitabu cha Ufunuo kinasema hivi.
Kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Inasema hivi 1:18, na aliye hai, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Tulia. Yesu asema nalikuwa nimekufa nami ni hai. Sasa hii language nilikuwa nimekufa mpaka leo huyu bwana hajaelewa lugha ya Biblia. Ndio maana tumekuja hapo walimu tumsaidie. Neno kufa sina maana kifo cha kwenda kaburini. Anacheka. Mfano 15:32 kitabu cha Luka. Hebu sikia hiyo. Unaambia na hii kufa ni aina gani? Twende.
15 15:32 15:32 kitabu cha Luka inasema hivi, inasema 32 inasema tena tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa
Naam, 32. Kitabu cha Luka. Naam. Ehe. Yasemaje? Ehe. Tena. Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa nini? Kwa huyu ndugu yako. Twende. Alikuwa amekufa naye amefufuka.
naye amefufuka,
Maana yake nini?
alikuwa
Twende.
alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ehe. Alikuwa amepotea. Biblia hiyo. Mtu akipotea kwa mujibu wa Biblia amekufa, akionekana amefufuka. Ama kuja ufutu wa ni makosa hiyo, si kweli. Kifo cha pili, Qur'an sura ya 6 aya ya 60.
Kitu ya pili hiyo.
Kuja tuwekee kifo ambacho unazungumzia ni kifo gani? Kama ni tatizo sema tatizo pia takuelewa. Twende wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Now inasemaje?
6:60 inasema hivi,
Atuwekee sawa kifo gani? Ehe.
naye ndiye aliyekufisheni.
Ndio Mwenyezi Mungu huyo anayekufisheni.
Sikiliza vizuri, anayekufisheni, anayekutieni usingizi
Ndio. Ehe. Yaani wakati huo unakuwa unalala usiku umekufa, kwa maana haujielewi. Twende.
wakati wa usiku, na anayefahamu mnayoyatenda wakati wa mchana.
Maliza. Ehe. Twende.
Kisha yeye hukufufueni humo mchana.
Kisha yeye. Ehe. Ala, kwa hivyo ukilala usiku ukiamka asubuhi ulikuwa umekufa, umefufuka. Hizi ni vitabu. Mwalimu akija hapa tuulize ni kifo gani? Akataja msalaba. Yesu kaekwa msalabani. Sisi Waislamu hatukubali Yesu kaenda msalabani. Kwa nini? 22, 21, 22 Kumbukumbu ya Torati.
Kumbukumbu la Torati 21:22
Sisi Waislamu hatukubali Yesu kaenda msalabani kwa sababu hii. Twende.
inasema hivi, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Now, ikiwa mtu, asante, nayo mtu akauawa, ndio, ehe, ndio, ehe, kwa nini? Maliza, ehe,
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
na Mungu. Swali, Wakristo mnakubali Yesu kalaaniwa? Ukiamini Yesu kaenda msalabani, Yesu yuko na laana. Waislamu wanasema la, Yesu alikuwa mtume wa Mungu, hakulaaniwa. 3:13 Galatia.
3:13 kitabu cha Wagalatia.
Twende. Mwangalie kwanza bila amenywea kama vile maji kwa mtungi. Tulia hapo hapo. Ehe.
3:13 kitabu cha Wagalatia inasema hivi, inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Inasemaje? Ehe. Kristo kwa nini? Ehe. Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yenu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila
Nini?
Amini Yesu kasulubiwa yuko na laana, na aliyekuwa na laana anaenda motoni. 12:1 Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza,
11, 12:1.
Wakorintho wa kwanza
Hii si imani ya Kiislamu sisi. Twende.
12 12:1 inasema hivi: Basi ndugu zangu,
Moja inasemaje? Enda tatu kwa ajili ya muda.
kwa ajili ya muda tatu inasema hivi: kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu
Kwa hiyo ndiyo hakuna mtu anenaye katika roho ya Mungu kusema nini?
kusema Yesu amelaaniwa.
Hey. Kwa hivyo ukimwona mtu akisema Yesu yuko msalabani kalaaniwa, hana roho ya Mungu. Ndio maana Waislamu hapa tunatoka. Akasoma Qur'ani lakini aya kaikata nusu, hakuimaliza. Qur'an sura ya 4 aya 157.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
4:157 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao
Twende haraka haraka. Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
asante, hali hawakumuua wala. Kwa hivyo discussion ambayo iko hapa ni je, Yesu kauawa ama hakuuawa? Si Yesu kafa. Kama ni kufa kama Musa Ibrahimu hatuzungumzi. Je, Yesu kauawa? Maliza aya.
bali walibabaishiwa mtu mwingine, wakamdhania kuwa ni Nabii Isa, wakamdhania kuwa ni Nabii Isa.
Ndio. Maliza.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika wale waliotofautiana katika hakika hiyo ya kumuua Yesu.
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Maliza. Twende.
Wao kabisa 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 hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua,
Ndio. Twende. Ndio. Ni dhana tu. Sikia, na kwa yakini tumesema Qur'ani haijasema hao walimuua. Hai, hawakumuua. Twende.
bali
Ndio.
yaani Qur'ani tamu, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Twende. Waislamu takbir.
Allah.
Sasa huyu bwana, hiyo aya ingeimaliza Qur'an inasema wale wanaamini Yesu kasulubiwa wako na shaka, wako na doubt. Hiyo doubt ipo. Huyu pasta anahubiri hapa ni kanisa la SDA. Kanisa la SDA hawaeki msalaba juu ya nyumba zao za ibada. Kanisa yote SDA hawaeki msalaba. Waulize kwa nini, wasema msalaba ni alama ya laana. Kama ni uongo akuja akatae. Roman Catholic wanaweka msalaba, wanasema kama si msalaba hatungeokoka. Kwa hivyo Qur'an inasema wale wanaamini kwamba Yesu kauawa wako na shaka. Shaka hiyo hapa, imani yao tofauti kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Sio hiyo tu, wanafunzi wanne walioandika four gospel, Matthew, Luke, John na Yohana. Hawa wanafunzi wote wanne wameitalifiana katika imani ya Yesu kufa, iko ndani ya Biblia. Nisomea kwanza kabla muda wangu katike, naona wasonga hapa. Kitabu cha Mathayo 28 anza 1.
28:1 Mathayo inasema, hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Tembea haraka haraka. Asante. Ndiyo. Tulia, hapa ni ripoti ya mwanafunzi wa Yesu kuhusu kifo cha Yesu. Anasema ni wanawake wawili walienda kaburini kumwangalia Bwana Yesu. Sikia mwanafunzi wa pili. Baada ya Mathayo ni nani?
Marko
Marko 16:1.
inasema hivi, hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome watatu.
Naam. Ndiyo. Hao ni wangapi? Na Mathayo amesema ni wangapi?
Mathayo anasema wawili.
Hii kesi ikipelekwa Supreme Court inafanyika nini?
Nullified.
Shukran sana mtoto wa Bishop, na tunazungumza ni mtoto wa Bishop ameasi kanisa.